Anaitwa Moses Mpunga, ni mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano ya Dodoma Jiji Football Club.
Kuna taarifa ambayo imekuwa katika mitandao ya kijamii na imekuwa watu wakijiuliza sana kuhusiana na Ambundo kwenda Watford. Hili swala kwanza mnalifahamu na imekaaje hivi?
Kimsingi watu kwanza wanatakiwa wafahamu kwamba tasnia ya habari imevamiwa. Yaani tasnia ya habari naweza nikasema kwamba makanjanja wamekuwa ni wengi tofauti na pale awali au tofauti na pale mwanzo. Ethics pia zimekuwa hazizingatiwi na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa sisi pia tuliona ile picha ikisambaa ambayo ni screenshot kutoka kwenye page fulani ya account fulani ya Twitter, lakini ile sio account official ya Twitter ya Dodoma Jiji Football Club. Account yetu ya sisi ya Twitter ni Dodoma Jiji Football Club, sio Dodoma Jiji underscore FC. Hapana, ni Dodoma Jiji Football Club. Hiyo ndio official account yetu. Vile vile Instagram official account yetu ni Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo the rest account nyingine ambazo unakuwa unaziona au watu wanakuwa wanaziona huko, hizo sio account zetu. Lakini tumeenda mbali zaidi kwa sababu hii sio mara ya kwanza ile account au huyo mtu anafanya hivyo, hatujui dhamira yake ni nini. Mwanzoni tulihisi labda ni shabiki mwenye nia nzuri, lakini tumeona sasa amekuwa akigusa na maslahi ya vilabu vingine, akigusa vitu vingine ambavyo pia vimekuwa vikileta taharuki kwa mashabiki wetu. Wamekuwa wakitupigia wakilalamika kwamba hawana taarifa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kimsingi ile sio official account yetu, na tumeenda mbali zaidi. Tumeanza kuzungumza na vyombo husika, TCRA na vyombo vingine vya dola ili aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu tumeona na kuelekea sio kuzuri, na tunamchukulia kama mhalifu kama wahalifu wengine ambao wanaanza kutuchafua kwenye klabu yetu.
Na labda kuhusiana na hili swala, nyinyi mpo katika utaratibu gani sasa ili changamoto kama hii tena isitokee?
Kimsingi unajua huwezi kumzuia mtu kufungua akaunti ya Twitter akaiandika jina ambalo yeye anataka au akaunti ya Instagram. Kwa hiyo kumekuwa na parody nyingi sana, parody accounts nyingi sana, sio kwetu tu, tumeona hata klabu nyingine pia zimekuwa zikikumbana na hizo mambo. Na sio tu kwenye klabu, tumeona kuna account fake za CAF, kuna account fake za FIFA, kuna account fake za TFF. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka husika ziwe serious kwenye hili jambo. Sisi kama Dodoma Jiji tunaweza tukasema tulisimamie kidete kwetu, lakini wako watu wengine watafungua za akaunti nyingine. Mtu anaweza akafungua akaunti ya Moses Mpunga, mwingine akasema yeye ni afisa habari Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo nadhani kuwe na userious. Kulikuwa na userious mkubwa kwenye YouTube channels za watu tofauti tofauti, wengine tuliona watu wakikamatwa wakilipishwa fine. Kwenye upande wa michezo naona kidogo kama imekuwa jetiliwa mkazo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vyombo vinavyohusika, TCRA na vyombo vingine ambavyo vinahusika na masuala ya sheria za kimtandao, nadhani waingie sasa kwa miguu yote kwenye mitandao ya kijamii, especially Twitter na Instagram. Parody accounts zimekuwa nyingi ambazo pia zimekuwa zikiharibu na kuonyesha tasnia ya habari kama ni tasnia ambayo ni ya kihuni, lakini tunaamini kabisa wako watu ambao ni makini, ambao wapo kwenye tasnia ya habari wanafanya hivi vitu kwa weledi. Kwa sababu sasa nimeanza kuona pia hata waandishi wetu ambao tumekuwa tukiwategemea wa michezo, mtu anachukua screenshot kama ile na yeye anaiposti kwenye peji yake. Sasa unaweza ukaona huyu ni mwandishi wa aina gani? Kwa sababu namba zetu za uongozi, namba yangu inajulikana, namba ya katibu inajulikana, namba ya meneja inajulikana, na tuko nao kwenye ukaribu mzuri. Maybe wana maripota wao mikoani, au hapa Dodoma wanao maripota wao. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano bwana nitafutie namba ya afisa habari nizungumze naye nimuulize, je, hii iko vipi? Lakini unakuta mtu amekutana nayo ile, haulizi, hafanyi utafiti wowote, anaiposti. Kwa hiyo nadhani kama nilivyosema awali, kuna changamoto kubwa sana saizi ya tasnia ya habari imeingiliwa, kumekuwa na hiyo changamoto kubwa, lakini mimi nitoe wito, wapo watu ambao ni watu makini, smart persons ambao wanaifahamu vizuri tasnia ya habari, ethics za habari wanazijua. Kwa hiyo kabla tujaanza sasa kuchukuliana hatua, kwa sababu unapokuwa unaposti na kueneza kitu kama hicho ambacho kimsingi sio cha kwetu, ukasema ni cha kwetu, tunao uwezo wa kufungua mashtaka tukakushtaki. How sure you are kwamba hiyo account ni ya Dodoma Jiji Football Club? Uliuliza viongozi. Kwa hiyo nadhani tuwe makini na tufuate ethics za habari. Yeah.
Na kuhusiana na Ambundo tunaona tayari yuko katika club ya Young Africans. Nyinyi kama Dodoma Jiji, swala hili mnalizungumziaje hasa ukiwa wageni katika ligi lakini mmemtoa mchezaji na kwenda katika klabu kubwa?
Kimsingi Ambundo alikuwa na mkataba na Dodoma Jiji, mkataba ambao ulimalizika, ulikuwa unamalizika mwishoni mwa ligi, na ligi ilipomalizika Ambundo alikuwa ni free player. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kwenda kokote ambako alikuwa anataka. Kimsingi tulikuwa naye, tulikaa naye mezani kwa ajili ya kuongeza contract, lakini hatukufikia makubaliano kwa sababu tayari alionekana yeye binafsi ana mapenzi binafsi na klabu hiyo, kwa sababu kama unaofahamu most of our players Tanzania ndoto zao kubwa ni kuchezea kwenye vilabu hivyo, Simba, Azam, Yanga. Hilo liko wazi, alifichiki. Kwa hiyo alivyoona hiyo deal imekuja, kimsingi kwake ilikuwa ni naweza kusema ni kama lottery, ameshinda lottery. Kwa hiyo yuko Yanga na nadhani nimeona kwenye mechi moja nadhani nimemuona akicheza kuwa huko. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kwamba au kusema kwamba Ambundo ni mchezaji wetu kaendelea kung'ang'ania. Hapana, mpira ni biashara kama biashara nyingine. Ameona sehemu nyingine kuna maslahi zaidi au mapenzi yake, kwa sababu naweza kusema labda kwa maslahi sisi inawezekana tulikuwa tunaweza kumlipa kile ambacho alikuwa anakitaka, lakini kila mchezaji ana target na maono yake ya mbele. Kwa hiyo labda ameona future yake iko Yanga, kaamua kwenda Yanga. Kwa hiyo kwanza kama klabu tunamtakia kila laheri huko aliko. Hatuna uhasama naye, hatuna uadui naye, tumemalizana naye vizuri na tunaamini huko mbeleni mpira ni cycle, anaweza akarejea Dodoma Jiji akaja akacheza na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale ambayo yafanya katika msimu mmoja akiwa Dodoma Jiji, na tunamtakia heri huko aliko. Kwetu tuna kama Dodoma Jiji tunaona okay, Dodoma Jiji ni klabu kubwa pia. Dodoma Jiji ni klabu nzuri ambayo pia inaweza ikatoa mchezaji akaenda kushiriki kwenye michuano mingine, kama sasa hivi atakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri.
Watu wategemee wachezaji wazuri katika msimu ujao, labda hata wengine kutoka nje.
Yeah, kumekuwa watu wamekuwa pia wakitulaumu kwa nini tumemwachilia Ambundo anaenda na nini. Watu hawawezi kujua plani za uongozi, plani za club. Alitaka kwenda, alitamani kwenda, ameenda. Kwa hiyo nadhani kikubwa sasa hivi ni kuangalia, ni kusonga mbele sasa. Wako wachezaji wazuri kuliko hata Ambundo. Huwezi jua tumejipanga kiasi gani kuleta wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi tu niwaombe mashabiki wawe watulivu, dirisha ndio kwanza limefunguliwa. Tuna siku zaidi ya 25 mbele hadi kufungwa kwa dirisha la usajili. Kwa hiyo waendelee kukaa mkao wa kula. Kuna wachezaji wazuri wanakuja, kuna magolikipa wazuri wanakuja, na tutashirikiana hapo Dodoma Jiji Football Club. Na msimu ujao Mungu akipenda, kwa jitihada ambazo tumeziweka, target ambazo tunazo, tunaweza tukawa tunazungumza mengine hata kugombania vikombe katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA na makombe mengine.
Kuna tetesi kwamba pre-season mnaenda nje, labda uliweke hili wazi, uko vipi?
Kimsingi plani zilikuwa hivyo, tulikuwa tuna plan na sisi pre-season tuweze kutafuta nchi yoyote ambayo tunaweza tukapumzika huko, wachezaji wakakaa huko, kukawa na pre-season nzuri huko, lakini ligi imekuwa ni tuseme likizo au break imekuwa ni fupi. Kwa hiyo kidogo tumeangalia, tumeona kwetu itakuwa ni ngumu kufanya hivyo, lakini inshallah misimu ijayo kwenye pre-season nyingine tutarajia kwenda kwenye mataifa ya wenzetu, kwa sababu unajua sio tu umaarufu unapokwenda kwenye nchi nyingine, no, kuna vitu pia unakwenda kujifunza, urafiki, exposure, vilabu tofauti tofauti ambavyo vinacheza mpira huko na vitu, kutakuwa na mechi za kirafiki kutoka huko, hali ya hewa, wachezaji wako pia unawapa exposure, wasije wakaanza kushangaa baadaye mnapoanza kwenda kwenye ligi kubwa za huko nje. Kwa hiyo kwa msimu huu nadhani tumekwama kutokana na muda, lakini kwa msimu ujao inshallah tunaamini kwamba tutatafuta nchi ambayo itakuwa ina hali ya hewa nzuri, soka liko vizuri, tutakwenda huko kwa ajili ya kwenda kupumzika.
Na labda watu wategemee msimu ujao kunaweza kuwa kuna mdhamini kwenye jezi ya Dodoma Jiji,
Of course watu watarajie makubwa, watarajie makubwa sana msimu ujao. Sio vizuri kuweka kila kitu wazi, lakini mipango ipo na itakapokuwa imekaa sawa tutakutana tena hapa hapa kwenye forum hizi hizi ili watu waweze kufahamu ni nani ambaye atakuwa ni mdhamini wetu mkuu wa Dodoma Jiji Football Club, lakini pia amedhamini kwenye nini. Kwa hiyo tuko chimbo, tuko kwenye mazungumzo na wadhamini ili mwisho wa siku tuweze kupata mdhamini, na si pia basi jezi yetu ipendeze, ichafuke wadhamini katika msimu ujao.
na labda kuna chochote kile ambacho unataka kuongezea na mashabiki wa Dodoma Jiji wapende kujua.
Kimsingi tarehe 10 Tunafungua kambi rasmi mwezi huu wa 8, nadhani leo ni tarehe 2, kwa hiyo tuna siku 7 tu. Nadhani siku ya 8 tutakuwa tunapokea wachezaji kwenye kambi yetu ambayo tumeizoea siku zote. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki na wao pia watumie muda huu wa mapumziko kujipanga, kuangalia zile mistakes, kuangalia sehemu gani walikwenda tofauti katika msimu uliopita, warekebishe, lakini pia kuboresha zaidi aina za ushangiliaji, vikundi vya hamasa. Mimi kama afisa habari, tuko mbioni kufungua matawi yasiyopungua 3 jijini Dodoma, lakini pia na nje ya jiji la Dodoma. Tuna plani ya kufungua tawi letu pale Gairo. Kwa hiyo watarajie mazuri, watarajie makubwa. Msimu ujao utakuwa ni msimu mzuri. Tunaamini utakuwa ni msimu mgumu, lakini kwa Dodoma hii utakuwa ni msimu mzuri. Tumejipanga kwa vitu vingi, vitu vizuri, surprise za kutosha na vitu vingine kama hivyo. Tunawapenda sana mashabiki wetu.